Mimi namjua Kibet sana, na sisi wengine tulianza kuambia kwamba 2017 tuliwaambia tukiwa wanawake na Kiplef, tuliwaambia huyu Kibet ni kiongozi ambaye anaona mbele. Watu wengine wakatuona kama sisi tunadanganya. So sasa wakati wamekuja sasa wamepata mtu mwingine fucking kabisa. Mtu hata hajielewi, mtu hata hajijui, mtu kienyeji, mtu bure. You know, let me tell you, you know it's very painful wakati unapatiwa nafasi ya kuandika watu kazi, ati unaandika mtoto yako surely. Wewe ni mtu aina gani bwana? Kuna hii shamba iko huko Banita. Si mmesikia hiyo shamba, hiyo story ya shamba? Ni mnajua mamba alipea kina nani hiyo shamba? Mbona mnataka kusema hiyo maneno? Alipea familia yake. Mtu anaandika mpaka bibi yake. Surely. Eh? Wewe enda huko bwana. Ya kwamba sisi watu ya Rongai tutahakikisha ya kwamba we will not elect, hatuwezi chagua hii inaitwa Nincompoops. Nincompoops, watu ambaye wajielewi. So tutachagua wale watu ambaye wanajielewa. Si ndio? Huyu Chebor kwa wapi huyu anasema ati atatu. Na mimi ndio referee. Mimi ndio referee. Wewe unasikia Chebor, mimi ndio referee. Wewe utakula yombo wewe.
Hawa ni watu wako. Wapi makofi ya Duale?
Haya haya haya, Ngata FC hoye. Wapi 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 watu Ngata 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 Ngata. Eh. Huyu ni nani? Huyu ni mrembo ama? Kuja hapo ukae na mimi. Nimefurahia sauti ni mwa. Eh? Imeenda. Yombo. Nimelala naye Yombo. Haya. Kabla sijaendelea sana, wapi one time ya Chebor? One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sasa mimi nimefurahi kama Chebor ni one time. Ah, mimi nimefurahi. So mimi nimefurahi sana kuja kujumuika na jamii ya Ngata siku ya leo, kwa sababu tunafurahia kuanzia Januari mpaka Disemba tumefika. Si tunashukuru Mungu. Na tunashukuru Mungu kabisa, na nimefurahi hata kuona rafiki yangu Mwangi hapa. Nimefurahi bwana. Mungu amekupatia nguvu. Si ndio? Hebu tu amen. Wapi amen ya Mwangi bwana? Ametoka usi. Si tunashukuru Mungu pia. So vile nimesema nimefurahi hapa kwa sababu tumekuja kuungana, kushikana, kuhakikisha ya kwamba jamii ya Ngata na jamii ya Rongai tunashukuru Mungu kwa sababu tumefika Disemba. Si ndio? Sio Drinksemba, Disemba. So sisi wote tumekuja kujumuika, kuja kukaa pamoja, kufurahia na hapana, kuja kushukuru Mungu. Hiyo maneno ya kukunywa mimi sijui. Ile kitu mimi nakunywanga ni uji na maziwa. Wewe ndio umesema hiyo maneno. So pia poleni nimechelewa kidogo, tulikuwa sherehe nyingine hapa ya jirani yetu, rafiki yetu anaitwa Ken, alikuwa na ile inaitwa nini ile tuumini. Mtoto amemaliza ile maneno, so walikuwa wanafanya sherehe kidogo. Circumcision ni jina mbaya wewe. So tulikuwa huko, I mean Mheshimiwa Kibet na Women Rep. Wapi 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 kelele ya Women Rep? Tulikuwa na Women Rep huko Gladys, wakatuacha wakakimbia hapa, wakaniambia nibaki huko. So nyinyi watu ya Ngata, wacha niwaambie, nyinyi mko na bahati kubwa sana. You know, kuishi karibu na mfalme ni kitu ya maana sana. So hata mimi saa hii natafuta tu shamba hapa hapa, niko hapa natafuta shamba. Nikipata hata mimi nitakaa Ngata. Kwa sababu imagine barabara ndio hiyo inakuja, maji iko, Ngata FC sijui wako na bus, si ndio? Wapi kwanza kelele ya gavana wetu na first gentleman? Makofi yao tafadhali. Sasa unajua governor, tunataka governor serve two term, si ndio? So unajua mimi nimesikia story siku hizi watu wanasema Kalonzo amekuwa sijui kwa serikali 40 years na ameshindwa hata kutengeneza barabara ya kwake. Sasa governor hawezi kubali kukua governor 10 years na hapa kwake hakuna barabara. So amehakikisha kwamba wacha kwanza kuna barabara kwa watu ya Ngata. Si huyo ni kiongozi? Ule mtu kwanza anafikiria kwake, alafu anafikiria mambo ya watu wengine wote. So sisi tunaendelea kuombea Mungu, tutaendelea kuwashikilia kwa sababu hawa wamethibitisha ya kwamba wanaweza kuishi na watu. Unajua kuna viongozi Ambaye, let me say this. Kuna watu hata hujui kwake ni wapi na ni kiongozi. Kama ule gavana yetu alitoka ule alipewa waziri. Nani alikuwa anajua kwake? Ni dereva tu nasikia dereva alikuwa anafika hapo milimani kwa nyumba anaambiwa shuka. Kwenda. Yeye ndo anaingiza gari anaingia wapi? Kwa nyumba. So saa zingine we don't take things for granted. When you have a governor next to you, when you have a first gentleman next to you, when the president is coming here every day. So we don't take those things for granted. Si ndio? Na tunaendelea kuwashukuru na tutaendelea kuwashikilia kwa sababu hata hii sherehe wametushikilia pakubwa sana kuhakikisha kwamba leo sisi tunakaa hapa pamoja kama jamii kuja kukula na kukunywa na kucheka pamoja. Si ndio? So pia nishukuru hawa viongozi wetu, Mheshimiwa Kibet ako wapi? Ako wapi? Oh, ameenda kujisaidia. Oh. So mimi namjua Kibet sana na sisi wengine tulianza kuambia kwamba 2017 tuliwaambia tukiwa wanawake na Kiplef, tuliwaambia huyu Kibet ni kiongozi ambaye anaona mbele. Watu wengine wakatuona kama sisi tunadanganya. So sasa wakati wamekuja sasa wamepata mtu mwingine fucking kabisa. Mtu hata hajielewi, mtu hata hajijui, mtu kienyeji, mtu bure. Let me tell you, it's very painful wakati unapatiwa nafasi ya kuandika watu kazi, hata unaandika mtoto yako surely. Wewe ni mtu aina gani bwana? Mazee, mimi naomba tu Mungu atupatie sisi wengine nafasi zaidi ya hii because we will do so much more. Governor leo kwa hii tent tukikaa hapa, huyu Kafu is a product of a governor. Governor amemwandika kazi. Huyu Aston huyu ameandikwa kazi na governor. Mimi Duale nimeandikwa kazi na governor. Huyu Kamuren ameandikwa kazi na governor. Nani? Watu ni wengi hapa. Na pia tutaombea wengine nafasi, kina Mwangi wako kwa pipeline, hawa kina Kipkazi wako kwa pipeline, akina Kilo wako kwa pipeline, Mutai huko mheshimiwa yangu ya zamani wako kwa pipeline. So we want people ambayo wanajali watu. Sijataja Omwadho wako kwa pipeline hata yeye. So tunataka ile viongozi ambayo wanaweka watu kwa roho. There is a story ambayo nyinyi mnajua mjasikia. Kuna hii shamba iko huko Banita. Si mmesikia shamba hiyo, story ya shamba? Nyinyi mnajua mamba alipea kina nani hiyo shamba? Mbona mnataka kusema hiyo maneno? Alipea familia yake. Mtu anaandika mpaka bibi yake. Surely. Mpaka girlfriend. That is very unfair. Huyu jamaa alipigwa. So you know some things, by the way, let me tell you, kitu ingine ambayo inaendelea Rongai, it is very unfortunate. Na ni mbaya sana. When you are given position, unapewa sijui nani. Wakati unapatiwa sijui shamba, unagawiwa watoto yako. Wewe enda huko bwana. By the way, let me tell you, this 2027 is a defining moment for Rongai constituency. We are going to prove people very wrong ya kwamba sisi watu ya Rongai tutahakikisha ya kwamba we will not elect, hatuwezi chagua hii inaitwa Nincompoops. Nincompoops, watu ambaye wajielewi. So tutachagua wale watu ambaye tunajielewa, si ndio? So let us make sure ya kwamba, na pia Kamuren na Kibet na wale watu wengine wote na mimi na watu wengine, ule mtu ambaye anapata nafasi. Sisi vijana, kuna there's a name kwa vijana tunasema unatoa mtu block. Unatoa mtu kwa block. Sasa si Kibet amesema mkimchagua MP nani hapa wakili tayari yako wapi? Ako kazi. So let's make sure when you get a chance, please toa mtu kwa block. Atoke huko kwa block akuje wapi? Hata huyu jamaa huyu. So tutaendelea kukana, tutaendelea kuwork pamoja, lakini sisi tumesema sisi tunaheshimu gavana wetu, tunaheshimu first gentleman kwa sababu ametushikilia na wanaendelea kutushikilia, na sisi pia tumesema tunaapa ya kwamba tutakaa na hao kwa sababu they have proved ya kwamba hawa ni watu wa kushikilia watu, si ndio? Na pia nyinyi mnajua kila mwaka gavana hakulangi Christmas peke yake, anakulanga na watu, si ndio? Juzi tuliona 15,000 watu walikula Christmas, courtesy of Her Excellency the Governor and First Gentleman, si ndio? So sisi tunawaambia pia gavana wetu na First Gentleman waendelee kukaa vizuri, tunawapenda, Mungu aendelee kuwashikilia, Mungu aendelee awape watoto wengi. Hata tunajua wako na twins, lakini Mungu awaendelee waongezee, awapatie twins wengine, wakuwe na watoto wengi, na kwa sababu hata sisi ni watoto yawa, sisi wote watushikilie, si ndio? So mimi nimefurahi, nimekuja kuungana na nyinyi, tutaendelea kukaa pamoja kama Ngata community. Nimewambia nitatafuta hapa shamba kidogo na nimepata mrembo hapa hapa, so Yombo, hata mimi niko na boma hapa. So wacha niwashukuru, wacha niendelee kuambia pamoja, tuko pamoja. Alafu nikienda kukaa chini, mti yangu akuja akae na mimi hapa, si ndio?
Mimi napenda warembo, I'm a straight man. Yombo. So, wacha niseme kitu. Nimeona waziri wetu Dr. Mara amefika, na wakati waziri ameingia nilikuwa nasema ile watu wamepewa kazi. Hata waziri alipewa kazi, ndio? Si ndio? So hata yetu mnamkaribisha sana. Nitampea nafasi saizi. Kuna kitu Kibet amesema na nimesahau kusema, poleni, kuhusu chama yetu ya UDA. Wapi Kibet? Na hii masimu yake ni ya majuu ama ni? So unajua hata huyu Kibet juzi tumemvalisha kofia ya UDA. Hakukuwa na sisi, alikuwa 2022 alitoroka kidogo. Sasa sisi tumemrudisha nyumbani. Juzi tulimvalisha kofia, sasa yeye, wacha mimi niambie maana ya chama. By the way, let me tell you, courtesy of Her Excellency the Governor na First Gentleman, I sit in the National Executive Council of UDA. That is a very powerful organ of the party. It is chaired by the party leader, who is His Excellency the President. Unaona hii maneno ya election ni watu wanaongelea. I was in that meeting ambayo watu walipitisha wakasema ya kwamba we need to have grassroots elections. Sasa mimi naweza waambia what is going to happen. So huyu Chebor kwa wapi huyu anasema ati atatu. Na mimi ndio referee. Mimi ndio referee. Wewe unasikia Chebor, mimi ndio referee. Wewe utakula yombo wewe. So hakuna yombo Chebor, hakuna yombo. So hii election ya tarehe 10, I want us to be very keen. I want us to be very keen. Hii election ya tarehe 10, by the way, let me tell you, many of you, watu wengi hawajui mahali mimi nilianzia siasa. I started in political parties. Nilichaguliwa kama huyu Mutai huyu alinishikilia sana huyu mzee huyu. Nilichaguliwa huko Lelechwe tuko Salgaa kama youth representative wa URP. Ni hivyo tu nikakuja hivi ward, ward, constituency, county. Ai, sasa mimi nakaa na William Ruto bwana. Kutoka Lelechwe. So by the way, on a serious note, usichukulie hii election kama ni mchezo. It can put you in places that you've never dreamed of. Unasikia? So in tarehe 10, nilinyorosha hawa kina Kafu yote na Kigen wote nyumbani tukiwa na kina Mutai. Na huyu daktari sasa hivi mnasema sema huyu. Tulinyorosha. So tarehe 10 tutafanya election ya chama na tutachagua 20. Na nataka mshike kitu vizuri. By the way, this is very serious. Hii kitu inaweza change maisha yako. 20 people are being elected from the polling station. Unasikia? Watu 20 from the, for example, sasa hapa kuna polling station gani? Tuseme Ngata Primary. Kwa Ngata Primary tunaenda tunachagua watu 20. Kuna chairman, secretary, vice chairman, kuna representative wa farmers, kuna representative wa youth, kuna representative wa PWD, zote the 20 people. Then hao watu 20 sasa mkishachaguana watu 20, kila polling station itakuwa inafanya. For example, Rongai tuko na how many polling station? I mean ward, tuseme Mosop. How many polling stations, Mutai, do you have in Rongai? In Mosop? Yeah, 28, that is right. So the 28, wakati watu wamefanya elections kwa kila polling station, the 20, the 2020, hawa sasa 20 times 28. Hiyo hesabu ni ngapi mtu afanye haraka haraka? 560. Tunakutana sasa, tuseme tunachagua kama ni Sobea, tunachaguana. So kwa watu 560 tunachagua watu 20 tena. Umeelewa? Kwa hao watu 20 sasa wanaenda kwa constituency. So we have how many wards in Rongai? Watu 5. I mean we have 5 wards. So 5 times 20, 100. So watu 100 tunakutana kambi ya moto. Au watu 100 wanachagua watu 20 kama tu URP. Tunakumbuka? Watu 20 wanachaguliwa kutoka wapi? Kwa constituency. So hao watu 20 wanaenda kwa county. So kwa county tuko na 11 constituencies times 20. Hiyo ni ngapi? 220. So 220 tunakutana wapi? Kama ni Nakuru ama mahali yote. Tunachagua watu 20 kwa watu 220. Hao watu 20 sasa ndo watakuwa delegates ya county ya chama. Wataenda wapi? National. As simple as that. Please prepare yourself. Tengenezeni poster, simama, omba kiti. Unasikia? Hii kiti itakupeleka mahali hujui. Utafika kesho unakaa. Mimi nimeenda mpaka China, wacha niwaambie, kwa sababu ya chama. Mimi nimeenda mpaka Norway kwa sababu ya chama. Haya, weka tu hapo. Haya. Yombo. Haya, sasa wacha sasa nichukue fursa hii.
Yes, swali. Registration is ongoing na watu wanalipa shilingi 200 saa hizi, lakini wame extend mpaka 30th this month, 31st, that is on Wednesday. From there watafunga. So wenye watakuwa wamenini, watakuwa wamelipia ndo watachaguana shilingi 200 200, si ndio? Na ule mtu ambaye anafeel ya kwamba hawezi lipa 200 aniambie, mimi nitamlipia yombo. So wacha nichukue fursa hii kwa sababu ya masaa, poleni sana. Nani wakili ameniambia nifundishe watu hiyo maneno ya chama, which is very important and very crucial. Wacha nikaribishe waziri Dr. Mara ambaye anatoka hapa Ogilgei. Karibu bwana. Wapi DJ muziki ya mzee? Karibu.